Safari ya kutoka Dar es Salaam kupitia Ndola hadi Lubumbashi, DR Congo, imeweza kufanikisha Young Africans kufika hapa kucheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wa mwisho wa makundi katika kombe la shirikisho. Kikosi cha Young Africans kimefika hapa kikiwa na wachezaji 19 ambao tumetoka nao Dar es Salaam. Wachezaji watatu wanategemea kujiunga nasi baada ya kutoka kwenye majukumu ya timu za taifa. Kennedy Musonda anatarajiwa kuingia asubuhi hii, lakini Aziz Ki pamoja na Fiston Mayele watajiunga na timu siku ya kesho. Kikosi kiko katika hali nzuri kabisa ya kuweza kuhakikisha kinapata point tatu muhimu ambazo zitatuweka vizuri kwenye kundi letu na kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Safari ya kutoka Dar es Salaam kupitia Ndola kuja Lubumbashi kwa timu ya Young Africans imeweza kutamatika vizuri na hatimaye kikosi cha Young Africans kiko hapa Lubumbashi, DR Congo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao tunauhitaji kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunazipata point tatu ambazo zitatuwekea mazingira mazuri ya kuongoza kundi kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kikosi kizima kimewasili na wachezaji 21, wachezaji 19 ambao tumetoka nao Dar es Salaam, wachezaji watatu Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele watajiunga na timu baada ya kutoka kwenye majukumu yao ya timu ya taifa. Kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi kwenye mji huu wa Lubumbashi, na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunazichukua point zote tatu na kujiwekea mazingira mazuri ya kuelekea mchezo wetu wa robo finali. Tunatambua jinsi ambavyo mashabiki ni wengi ambao wanataka kuipa support timu yetu ambao wametoka Dar es Salaam. Kuna kundi kubwa la mashabiki ambao wako njiani wakija kuipa support timu yetu, lakini kuna wale ambao wako hapa Lubumbashi tunawaita kwa hamasa ya kuja kuhakikisha kwamba wanakuja kutupa support ya kiasi kikubwa ili tuweze kuzipata point tatu ambazo ni muhimu, ambazo zinaenda kutuwekea mazingira mazuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa robo finali. Wananchi ambao mtakuwa kule nchini Tanzania, support yenu itaendelea kuhitajika kwa kiasi kikubwa sana, na tunaamini dua na sala zenu zinaenda kutuwekea mazingira mazuri ya kuweza kufikia malengo yetu. Kama ambavyo imekuwa kawaida yetu na kawaida ya uongozi wa Young Africans, kila ambapo timu inapokuwa, viongozi wanakuwa kwa ajili ya kutoa support na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini kipekee kabisa na kwa kuangalia umuhimu wa mchezo huu, mfadhili wetu Mr. Gharib Said Mohamed ameambatana na sisi kuhakikisha kwamba anakuja kuwapa support vijana wake kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumejiwekea katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe yanaenda kutimia. Shukrani za kipekee zimwendee mfadhili wetu kwa jinsi ambavyo ameonyesha umuhimu wa mechi hii kwa kuweza kuacha shughuli zake zote na kuambatana na sisi. Ni jambo la kipekee na ambalo tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kulitendea haki. Tunakushukuru sana Mr. Gharib Said Mohamed kwa support yako, na tuna imani uwepo wako kwenye mchezo huu unaenda kutupa nguvu na kuweza kupata matokeo ambayo tumeyadhamiria ambayo ni ya point tatu. Tujitokeze kwa wingi kwa wale ambao tuko hapa Lubumbashi kwa ajili ya kuipa support team, na wale ambao wametoka Dar es Salaam, tukiungana kwa pamoja tunaamini kabisa tunaenda kuwa mchezaji wa 12 wa muhimu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumekuja nayo hapa Lubumbashi yanaenda kutimia. Kikosi kiko hapa, tuna morali ya hali ya juu na tuna uhakika yale ambayo tumedhamiria kuweza kuyafanya kwa maana ya kuzipata point tatu, tunaenda kuzipata, kuandika historia kubwa sana katika klabu yetu na kujitengenezea mazingira mazuri ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Mwananchi, kaa tayari, tunaenda kuiteka Lubumbashi.